Naam, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kwa kudra zake Maulana nimefanikiwa kutinga bichi ambayo inajulikana kama Nyali Beach ndani ya gatuzi la Mombasa. Usisahau kuniita Fazulu wa Habari 254. Siku ya leo nataka kusemezana na wakaaji wa sehemu hizi na wale ambao wamezuru maeneo haya. Kwa ajili wakati huu kuna wale ambao wanacheza futuboli, wengine wanapiga miluzi, wengine pia wanapiga milundi kando kando mfukweni mwa bahari Hindi, ndio angalau wapate kuyeyusha msongo wa mawazo na vile vile kutendea mwili haki. Kwa hiyo usiende mbali, subscribe kwa channel yetu ambayo inajulikana kama Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi.
Poa, naitwa Swabaha.
Unaitwa nani? Swabaha.
Naam.
Kwa hiyo Swabaha, ningependa kujua wewe ni mkazi wa sehemu gani hapa gatuzi la Mombasa?
Nakaa Nyali huku huku.
Sehemu za Nyali.
Yeah.
Siri ni nini? Kwa maana naona kama watu wengi wamejimwaya mwaya sehemu hizi ni kujiburudisha, wengine wanacheza futboli pale wanaita beach football.
Naam, siri ni mandhari yake mazuri na siwaona tena kuntulia. Hivyo.
Sasa ujumbe wako kwa wale ambao wanataka kuzuru sehemu hizi, ikumbukwe ya kuwa mwezi huu ni msimu wa Krismasi.
Waje wajienjoy. Mombasa raha.
Mombasa raha.
Ukiingia hamna kutoka. Hivyo ndo Waswahili husema, sio?
Sababu zipi ambazo huwa zinapelekea watu kutotoka sehemu hizi?
Maji yake venye matulivu, hamna yani mbwembwe huko, yani raha raha yani.
Watoto warembo kama nyinyi.
Kabisa. Ehe.
Kwa hiyo wewe umeshawaiwa?
We.
Ningependa tu kujua vile tunafanya interview hivi, maybe kuna mwingine ambaye amekuzimia sehemu fulani, anasema yule mwanadada anataka kumvizia.
Wengi hata labda wewe pia.
Sema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie siha njema.
Amin, na wewe pia kwenye ambako waenda upate riziki ya halali.
Asante.
Haya.